Katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hiyo inaitwa kuwa unayetaka kuwa. Cha muhimu zaidi waga ni juhudi pamoja na kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Sala nyingi, juhudi nyingi, basi lazima utafanikiwa. Mwenyezi Mungu atakubariki kuwa vile ambavyo unastahili kuwa. Sio kuwa unayetaka wewe kuwa, kuwa vile ambavyo unastahili wewe kuwa. Lakini sometimes kuwa vile ambavyo unataka kuwa, pengine ndo unastahili kuwa. So utakuwa hivyo hivyo. HARMONIZE ukimtazama vizuri machoni mwake hapo, alikuwa anaonyesha nia kabisa ya kuwa vile ambavyo hao wasanii jukwaani wanafanya. Jukwaani, according to your video, inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Nay wa Mitego wakiperform wimbo wa muziki gani enzi hizo miaka kadhaa iliyopita. HARMONIZE alikuwa akitazama the way ambavyo Diamond Platnumz anashangiliwa, basi na yeye huenda kwa namna moja au nyingine alikuwa anatamani kuwa kama Diamond Platnumz. Na naomba nikuibie hii siri kama ulikuwa hujui kwamba HARMONIZE role model wake wa muda mrefu alikuwa ni Diamond Platnumz. Kama ulikuwa hujui, inabidi ulijue hilo. Yaani alikuwa akimwangalia sana Diamond Platnumz, vitu ambavyo anavifanya, na yeye pia siku moja alikuwa anatamani kuja kuwa kama Diamond Platnumz, na Mungu amtupe mja wake. Leo hii HARMONIZE ni msanii mkubwa pia hapa nchini Tanzania. Sijasema kwamba ni msanii mkubwa more than Diamond Platnumz. Mimi sijasema hivyo, lakini yupo kwenye orodha ile ya A-list ya wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania. Kwenye tano bora sidhani kama unaweza kumwacha HARMONIZE, labda utakuwa na matatizo ya akili, lakini kwenye ile tano bora ya wasanii bora hapa nchini Tanzania huwezi kuacha jina la HARMONIZE. Utakuwa na chuki zako binafsi. Wa kwanza utaanza wasanii wako, kama ni Alikiba, kama ni Diamond Platnumz, kama sijui ni nani, kama ni nani, lakini kwenye ile tano bora lazima jina la HARMONIZE liwepo. Ebane, hii video bana nimeitazama kama mara 50 hivi na imeanza kusambaa baada ya show ya juzi ile ya HARMONIZE pale kwenye dimba la Mkapa, kutua na kamba na kuanza kutoa yale maneno ya, unajua maneno fulani kama vibomo hivi anavirusha upande wa pili, upande wa Diamond Platnumz. Lakini ni hali tu ya kuchangamsha kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa, na HARMONIZE pia ni miongoni mwa watu ambao wanakashikashi sana. So Diamond Platnumz alikuwa anahitaji mshindani ambaye anakashikashi pia. Alikiba ni msanii mkubwa sana hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, lakini Alikiba wagana mambo ya kashikashi, sijui mara kutua na helicopter, sijui mara kutua na kamba, sijui mara kufanya nini. Yeye hayo mambo ya kashikashi wagahana. Yeye balaa lake unakutana naye jukwaani huku anamalizana na wewe. Ila balaa la Diamond Platnumz sidhani kama kuna mtu alifahamu vizuri. Na HARMONIZE pia anafuata nyayo za Diamond Platnumz, anafuata nyayo zile za kashikashi. That's why unaona mara helicopter, sijui mara kamba, sijui mara nini, anafuata zile zile nyayo za Diamond Platnumz. Kuna wengine hata wakimsikiliza HARMONIZE anaongea wanahisi ni Diamond Platnumz anaongea. Kama ulikuwa ufahamu, naomba ulijue hilo kwamba HARMONIZE role model wake ni Diamond Platnumz tangu zamani sana. So sio kwamba anamuiga Diamond Platnumz, ila alikuwa anakuwa inspired na vitu ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anavifanya since day one. Sio jana wala sio juzi. Kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwattack sana HARMONIZE kwa kumwambia kwamba anaiga na vitu kama hivyo, lakini hawajui kwamba Diamond Platnumz ni role model wa HARMONIZE since day one. Hii video imewa-inspire watu wengi sana kuamka na kwenda kuzikamata ndoto zao. Wazungu wanasema just go and catch your dreams. Usilale ndani. Una ndoto ya kuwa rais alafu unalala ndani. Una ndoto ya kuwa sijui dokta alafu unalala ndani. Kama una ndoto ya kuwa dokta, amka, nenda kasome kwa bidii, kasome biology, kasome chemistry, kasome physics. End of the day utakuja kuwa vile ambavyo unataka kuwa dokta. Kama una ndoto ya kuwa rubani, nenda kasome kwa bidii. Kama una ndoto ya kuwa journalist like Mido Simba, nenda kasome kwa bidii.
Kama una ndoto ya kuwa vile ambavyo unataka kuwa, nenda kasome kwa bidii. Kama una ndoto ya kuwa mwanamuziki, fanya kazi kwa bidii. Lakini pia unahitaji kujifunza mziki kwa kina zaidi, wenzako wanafanyaje show ili nawe pia uje kuwa mwanamuziki mkubwa baadaye, kupiga gitaa na vitu kama hivyo. Kama una ndoto ya kuwa let's say mwalimu, basi soma kwa bidii uje kuwa mwalimu. Wengine wana ndoto sijui za kuwa watu gani. Unajua kila mtu ana ndoto zake, dunia ina maajabu yake. Unakuta wewe unawaza kuwa sijui nani kuwa nani, lakini kuna mtu yuko mtaani yeye anawaza pengine mkwapuaji, kitu ambacho sio kizuri. Jamani, kama ulikuwa una ndoto za kuja kuwa mkwapuaji wa simu za watu, jamani, hizo sio ndoto nzuri, inabidi uachane na hizo ndoto, sio jambo zuri. Waza mambo ambayo ni ya heri kwako. Una ndoto za kuwa mcheza mpira, basi fanya mazoezi kwa bidii uje kuwa kina Samatta wa baadaye, uje kuwa kina Mane wa baadaye, kina Salah wa baadaye, na wachezaji wengine wakubwa kama Cristiano Ronaldo na wengineo. So fanya kazi kwa bidii. Hii video sijakuwekea hapa ili umcheke HARMONIZE alivyokuwa shabiki enzi hizo. Nimekuwekea hapa ili ikuhamasishe wewe pia kufanya kazi na kuwa vile ambavyo unataka kuwa. Video inasambaa na maneno yanayosomeka kwamba look deep into his eyes, the passion is so clear. Mtazame vizuri machoni mwake, alikuwa anaonyesha kabisa anania kuja kuwa msanii mkubwa, and right now ni msanii mkubwa. Hivi ndivyo HARMONIZE alivyokuwa miaka hiyo, na hivi ndo balaa lake la sasa hivi.
Seven, go that's it. Everybody, everybody, 1, 2, 1.
Jina langu naitwa Mido Simba, till the next time.